Taarifa yetu inakwenda huko Goma ambako waasi wa FC M23 wamewakamata na kuwarudisha nyumbani kwao Rwanda wapiganaji kutoka kundi la FDLR 18. Kanali Jimmy Nzimuye ni mmoja wa makamanda wa M23 ambao wamewashindikiza wapiganaji wa FDLR hadi mpakani mwa Rwanda na DRC upande wa Rwanda.
Wale watu ni FDLR na wanasimamiwa na kiongozi wao General Gakwerere, pamoja kuna meja kati yao na kapiteni na wengine wengine kati ya wale. Alafu tumewakamata kwa front tofauti hapa kwa Kongo. Ndio walikuwa pamoja wanafanya kikundi pamoja kufanya na government ya Kongo na wengine wafanya mazambi. Hiyo wa guide wote walikuwa pamoja wanafanya pamoja na Wagner, wale Warusi na hizo ile categories zote zenye mliona tulipitisha hapa za wa Wagner na wengine. Alafu na walikuwa wanafanya vile pamoja na SADC. So tumewakamata kwa front tofauti tofauti, ndio tumeweza tuweze kuwautia nafasi moja. Sasa tumemaliza kufanya ankete za kwetu na kazi zetu, tumeweka kwa Rwanda, mikono ya Rwanda. Waendelee waseme mambo mpango walikuwa nayo. Mpango ilikuwa kuharibu Kongo na wameharibu. Hivyo walikuwa na mpango wa kuendelea Rwanda, waendelee na hii region mzima waharibu. Nafikiri mnaipata kwa tofauti kwa mipango ya yenye walikuwa nayo ilikuwa tofauti kwa kuharibu region na amani ya region.
Lakini kwa nini umewaleta hadi mpaka wa Rwanda?
Yani niwarudisha kwao, si ni FDLR, ni Wanyarwanda. Warudi kwao tena, mmeona tumewashika vizuri, tunawakabidhi Rwanda afu waendeleshe maisha huko wapi.
Mwito mwingine kwa wale wanaobaki porini wanaogopa?
Nao tutawashika polepole, tutawarudisha huko. Tutawarudisha Rwanda, wenye sio Wanyarwanda, tukipata na ADF tutawarudisha Uganda. Asante.
Waliokamatwa ikiwemo Brigedia Jenerali Gakwerere Alias Sibo akiwa Meja Ndayembaye Gilbert.
Shutama, shutama, mama, shutama.
Serikali ya Rwanda ikiomba wapiganaji wengine wanaopatikana katika mataifa mengine kurudi nyumbani wakijisalimisha silaha zao. Kanali Joseph Mwesige ni kamanda wa brigedia ya magharibi mwa Rwanda.
Utoye sherehe hii inahusu nini?
Watu unapokea leo afande, nini utawafikia?
Chenye nilikuwa nasema, naambia wenzi wetu hapa, unajua walikuwa wananiuliza kamata watu wanaoleta kwenyu inawaonyesha nini? Hii chenye inaonyesha kila siku gouvernement ya Rwanda yenye ilikuwa inasema FDLR inatumika na gouvernement ya Congo, inatumika na ile coalition yenye walileta Warundi mercenaries mercenaries alafu na MONUSCO na wazalendo.
Coalition ya mercenaires no MONUSCO ya.
Hii sasa ndio kionyesho kabisa. Hakuna mwenye atarudia kusema kwamba mara Rwanda venye nasema sio kweli. Hata wenyewe huko generali hapo anakubali kwamba alikuwa anatumika na nani, walikuwa wanapata usaidizi kutoka kwa ile government.
Sasa huyu serikali ama huyu jeshi huyu mnamjua kama jeshi ya zamani ya Rwanda, huyu Gakwerere?
Asante sana. Huyo tunamjua kama jeshi ya Rwanda, alitoka hapa makati yuko na raka aliyetona na aliwacha amefanya mazambi hapa na wenzi yake wenye hatujapata.
Message gani unayo kwa wale wanaobaki kwenye mpori?
Ujumbe gani?
Ujumbe nasema kwa wale wenye wamebaki wanakimbia kimbia kwa mapori hapa, hata wengine wako nchi jirani, nawaambia kwamba mazambi ya genocide, uchukua ulifanya genocide hiyo hezeike. Wewe unaweza ukazeika, lakini vile umefanya hetazeika. So advice yenye nawapatia, warudi kwa uzuri. Hata wengine wanakuja tunawapokea, anakuja naenda mbele ya justice, kama kuna venye wanamuuliza, Anamalizia, alafu tunampeleka kwa rehabilitation center, wanamfundisha, anarudi kwa society, kwa Rwandan society. Asante.
Asante.
Asante hapana.
Generali wa FDLR Kabombo rwose.
L'autorisation d'entrer sur le sol rwandais.
Bakaba aribo babanaga nawe barabujijwe amahirwe yo kuza kwiga kubera iyi ngengabitekerezo ya jenoside.
Waasi wa AFC M23 wakishutumu jumuiya ya taifa kupitia MONUSCO kuunga mkono waasi wa FDLR na makundi mengine yenye silaha mashariki mwa Kongo DRC, akisema Oscar Blainda, msemaji makamu wa M23.
Sawa, tuko hapa kwa kazi. Wako hapa kukuya, tumekuya kwa kazi. Kazi ilikuwa kusindikiza Wanyarwanda wa FDLR, FDLR wenyewe walikuwa kwetu kunyanyasa na kuua Wakongomani. Kunapita miaka 30. Kunapita miaka 30 wiko huko, wanaua Wakongomani, wanakamata wabibi na wadada kwa kinguvu, wana kidnape Wakongomani, wanaomba pesa, wanalipisha kodi kwa kila Mkongomani akienda kwa shamba yake, mbele alime shamba yake analipa kodi kwa FDLR, unasikia? Na hata akivuna wanagabula ile mavuno yake mara pili. Ukikatala banasema tu lala chini, ni mpanga moya tu na mambo imekwisha. Na wanamuua. Walituua, hakuna, siwezi sema hakuna family hata moja hapa mu Kongo ya Mashariki yenye haikupata shida kutokea kwa hawa Wanyarwanda wenyewe tunarudisha leo. Hawa wa FDLR waliua Watusi mara kwa kwanza, waliua hata Wahutu, waliua Wanande, waliua Wawashi, waliua Wahunde, waliua kila kabila, kila Mkongomani yote aliteseka na presence ya hii watu. Kwanza Msiji Kivu kusema kukue hii wanaita Raia Mutomboki kule Mafizi na Shabunda kwa ndugu yetu Warega kule, ilikuwa juu ya hawa. Kasema raia anatomboka kwa sababu gani? Kwa sababu leta serikali haiwape protection, haiwalinde. Serikali inatumika na hawa watu na kuonesha, mnaona kama wanakuja wanavala nguo za jeshi ya serikali. Walikuwa wanatumika pamoja, walikuwa wanaiba pamoja, walikuwa wanaua pamoja, kila kitu yote walikuwa wanafanya pamoja.
Ndio mwito kwa jumuiya, kwa communauté internationale na wanajeshi wengine.
Mwito kwa jumuiya ni kusema na hiyo communauté internationale, MONUSCO yenyewe iko hapa, si ilikuwa inajua hii mambo yote. Ilikuwa inajua hii mambo yote na ilikuwa inafinikia. Kwa sababu mimi naweza kuambia saa walitiaka hiyo FIB. Walitia hiyo FIB ilikuwa kusema okay, FIB ikuye ishimamishe M23, M23, hiyo ni mwaka wa 2013.
Ishimamishe M23, kisha ikamate hao watu au FDLR iwarudishe kwao, kisha ikamate ADF iwarudishe kwao Uganda. Sasa sawa alimalizaka na M23, Kisha wakakaa yao, wakaanza kutumika nao watu, wakaanza kuwaregroupe, kuwapatia masilaha, kufanya uchuruzi nao. Hawa walikuwa wanachimba madini ya Kongo, ndio hao watu walikuwa wanachimba madini, Kwa sababu hao ndio walikuwa wanaenda kule mapori, mawalikale, mafasi zote, Mabuleusa huko Manguredjipa, fasi yote wanachimba madini, wanachimba dhahabu, wanauzishia au hiyo community hiyo international. Huko nasikia walikuwa wanatumika nao, au wanawapatia silaha, vifaa yote, wanapatia dawa, wanawawewa kwa helikopta. Au wakomanda mlikuwa mnaona walikuwa wanatembea kwa helikopta ya MONUSCO, ya UN, wanatembea, walikuwa wanatumika nao.
Bwana.
Bakaza kwigarurira mu bice bari bafite. Ngira ngo uyu ni Oscar Balinda uri imbere mu shati y'umweru, akaba ari umuvugizi w'umutwe.
Serikali ya Kongo DRC imesema jeshi lake haliwahi kutumia wapiganaji wa FDLR kwani ina jeshi la kutosha. Suala la FDLR limekuwa chanzo cha mzozo kati ya DRC na Rwanda kwa muda mrefu hadi sasa. Mzozo ambao umeweza zagaa maziwa makuu iwapo hakuna suluhisho la haraka. Waasi wa M23 wakiomba Burundi kuondoa askari wake kwa haraka kwenye ardhi ya Kongo DRC.
Pata jina lako?
Nsabimana Augustin.
Kwa nini uko Rwanda sasa hivi?
Mu Rwanda none aha ngaha kugira ngo mbone famille yanjye, u Rwanda nari maze igihe ntarugeramo, ariko maze kuhagera ubu ndi kubona ntibishimiye kabisa.
Kongo ulikuwa unaishi wapi na kwa nini?
Mbona niliishi tu sehemu mbalimbali.
Ulikamatwa na nani?
Bo nilikamatwa na majeshi za zenye tulikuwa nazo.
Na leo unajisikiaje kurudi katika taifa la Rwanda?
Hapa ni sawa kabisa, niko nasikia vizuri sana.
One moment. Unaweza toa mwito gani kwa wengine wapiganaji wa FDLR ambao wako Kongo?
Vraiment basiogope, basiogope. Rwanda wametupokea vizuri kabisa, tumejisikia huru.
Jina lako unasema tena, ulikuwa na ranga gani?
Nsabimana Augustin. Sergeant Major.
Na aba ba mercenaires aba ba mercenaires aba Barusiya nabo mwafashane murakora mwe bose.
Bo nilikuwa sibaonake sana sana.
Abantu aba MONUSCO nabo mwabonyane hano mu gufasha
Bajyaga banyura mu mamodoka bari mu kugenda.
bari mu kugenda, ariko barabafasha mu biki abantu ba MONUSCO n'abasadeki?
Bo ntago nabimenya, abakuru nibo babimenyaga, ntago ndi mukuru.
Aba baserikari b'Abarundi nabo murakora mwe bose cyangwa murafashana?
Nabo baba barimo, nabo baba barimo.
Murafashana nabo, murafashana hano he muri za Masisi cyangwa muri za Rutshuru?
Nabo baba barimo. Sehemu zote
Murakora n'Abarundi muri hano hose?
baba barimo.
Ndio, kwa nini unavala sare ya jeshi la Kongo?
Basi nilikuwa ku udongo ya Kongo.
Hii uniform ya Kongo uliitosha wapi?
Hii nilitosha Kongo tu.
Sawa.
Okay.
Na FARDC. Leta ya Kongo yafashe FDLR y'intwaro y'imbunda irayintegrating. Ubwo urumva barakora na ya coalition yose, ari FARDC, ari Wazalendo, ari Abarundi, abacancuro ndetse na MONUSCO. Urumva rero ibyo ni ikimenyetso kigaragarira isi yose, kandi ngira ngo mwabibonye ko harimo n'abana batoya. Ibyo abantu bavuga ngo FDLR barashaje, ngo ntabwo bakiri active. FDLR bafite abayobozi babo wenda bari mu myaka mikuru, ariko mubonye ko hakirimo n'urubyiruko. Kuvuga rero ngo imyaka, burya imyaka ntabwo ingengabitekerezo ya jenoside igendera ku myaka, no, ntabwo igendera ku myaka. Ubwo rero bamaze kubarasa hakurya hariya, M23 imaze kubarasa, bava mu birindiro byabo. Abenshi bahungiye mu mashyamba ya Walikale, abandi bajya mu mashyamba ya Lubero, abandi bajya mu mashyamba ya Mwenga, tutirengagije ko hari n'abandi basigaye bagiye hano mu Kirunga n'abandi bakiri muri Goma hano.
Tukiri aho.
Icyo nababwira ni kimwe gusa, ni uko icyaha cya jenoside kidasaza uko byagenda kose. Icyaha cya jenoside ntabwo gisaza. Icya kabiri, babishoboye bakaza bagataha mu mahoro, Kuko bagerageje gutaha barwana inshuro nyinshi byananiranye, bagiye bafashwa n'ibihugu bitandukanye harimo n'u Burundi, ngira ngo byaragaragaye kuko abangaba barabyivugira abo bakoranaga nabo. So babashije gutaha rero mu mahoro, bakaza ubazwa ibyo abazwa akabibazwa, agahanwa, bikarangira akajya muri sosiyete